Maeneo ya Kariakoo, mtaa ambao ndipo mtaa ghorofa lililochukua uhai wa Watanzania wenzetu na kuwajeruhi kadhaa, ikiwa shughuli ya uokoaji inaendelea. Lakini tumeona miongoni mwa chama ambacho kimejitoa sana basi ni chama cha CCM, na wengi wamefika hapa, vijana wamekutangia jana juzi, wanafanya shughuli zote na leo pia wapo. Aliye mbele yangu anakwenda kuniambia jina lake nani, lakini jezi t-shirt inaonyesha kwa sababu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana, jina lako nani, lakini pia utuambie namna ambavyo hapa shughuli zinazoendelea.
Asante. Majina langu naitwa Sabri Abdalla Sharif, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM kata ya Ilala.
Naam.
Tumekuja hapa kutoa faraja kwa wenzetu, lakini tumekuja kutoa sapoti mbalimbali, kujitoa kwa ajili ya tukio kubwa lililotokea tarehe 16.
Ndio.
Lakini toka uliposema toka juzi jana mpaka leo tupo pamoja. Na umeona itifaki yetu imekuja, viongozi wa jumuiya ya vijana kwa ajili ya kuja kutoa sapoti na kusaidia mambo mbalimbali katika eneo zima. Lakini kuna viongozi wetu wanakuja wa kitaifa. Kuna makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi anakuja, lakini na vile vile kuna mwenyekiti wa jumuiya ya vijana taifa naye anakuja. Kwa hiyo kiukweli kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwa hali na mali, lakini vile vile tunampongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa toka ili zoezi limeanza mpaka sasa hivi na jambo linaenda vizuri. Lakini tunampongeza mkuu wa mkoa wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na kamati yake nzima ya maafa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Mambo yako vizuri, hakuna jambo lolote ambalo linaenda tofauti, lakini waokoaji tunawapongeza kwa sababu kazi wanaofanya ni kubwa sana, lakini vile vile watu bado wanapambana na tunawapambania ndugu zetu waliokuwepo katika maporomoko haya ili ghorofa.
Kwa Mtanzania wa kawaida tu ambaye hafahamu hali ilivyo hapa, nataka utoe neno la kuwaambia Tanzania hali inayoendelea hapa, lakini nini ambacho unakiona wewe kama kijana wa Kitanzania?
Kwa hali inaendelea bado hali iko vizuri, hakuna jambo lolote ambalo baya zaidi linatokea, lakini waokoaji bado wanaendelea na majukumu yao.
Bwana, asante sana kwa nafasi hiyo, lakini mwisho kabisa wana CCM unawaambiaje?
Kwa sababu huu ni msiba, ni msiba wetu wote.
Ndio.
Lakini tunaomba wazidi kuomba dua kwa sababu waliokuwepo majumbani, waliokuwepo mbali, na vile vile tunawapongeza na tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutoa taarifa. Unajua kuna watu wako majumbani huko hawapati yani wanapata taarifa zilizokuwa rasmi. Tuwapongeze na nyinyi kwa bega toka lilipoanza tukio hili, mko eneo hili, mnakesha hapa hapa. Tuwapongeze kwa kazi kubwa ya wito ambao mmejitolea na mnaendelea. Huu ndo uzalendo na huu ndo ubinadamu.
Asante sana. Nikumbushe jina?
Mimi naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM kata Ilala.
Asante sana. Eneo la Hapa ni Kariakoo na hawa ni askari ama vijana wa imara wa Chama cha Mapinduzi. Namna ambavyo
Tumefika mapema sana.
Unaweza kushuhudia shughuli ya uokoaji inaendelea maeneo haya, lakini pia umeona vijana wa CCM wakiwa eneo hili. Hiyo inatosha kusema kwamba kuna namna ambavyo mambo yanakwenda sawa sawa na
huku pia kwangu
eneo limekuwa la utulivu, na katika kudhihirisha hili tunaweza kushuhudia vijana Hii ni Kariakoo, Dar es Salaam, eneo ambalo shughuli za uokozi zinaendelea kwenye ghorofa ambalo lilitikisika na kuporomoka kiwango ambacho kweli bwana Mungu akupatie maji moja moja. Barikiwe sana. Vijana wa CCM wamefika hapa tangu wamekesha na kuamkia hapa na mpaka saizi asubuhi wamekuwa sehemu ya kutoa msaada wa namna yoyote ile katika hapa. CCM wameendelea kujiimarisha.
Ni watu muhimu sana.
Tukio hapa lilofuata ni kuona ubebaji maji, vijana wa CCM wanasaidia kubeba maji.
Ngoja anakuja sasa hivi.
Poa, na natumia na kawaida. Una rekodi mzee? Malizia. Tayari, si ndio?
Tayari, tayari wewe pita tu.